Naam, unapoizungumzia Tanzania ya viwanda unazungumzia nchi ambayo inauendea uchumi ambao ni uchumi wa viwanda, lakini hatuwezi kufika hapo bila kuwa na wataalamu. Sasa ni kwa kiasi gani tunajiandaa kwa Tanzania ya viwanda kwa kutumia wataalamu wetu wenyewe? Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unapokopa mtaalamu ni sawa na kuwazima nguo, wakati wote mwenye nayo akiitaka basi wewe unabaki huna lako. Kwa hivyo vyuo vyetu hapa nchini vimejiandaje kuifanya Tanzania ya viwanda kuwa halisi kwa kuandaa wataalamu ambao wataifikisha huko? Tumewalika kwa mara nyingine Chuo Kikuu cha Mzumbe. Hapa tunaye Dr. Geraldine Rachel, karibu sana.
Asante sana.
Jina lako linatamkika kama la nchi fulani hivi.
Ni Geraldine Rachel kama ulivyosema.
Rachel, huyu ni kaimu mkurugenzi wa shahada za awali, karibu sana kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Asante sana. Asante, nakushukuru.
Na lakini pia ameambatana na Dr. Fred Alfred. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa utafiti, machapisho na shahada za uzamivu.
Asante sana.
Dr. Fred, hebu tuanzie hapa. Hizi shahada hizi majina yake kuna wakati anachanganya changanya mpaka hata watangazaji na waandishi. Anaweza akazungumzia stashahada akitaka kumaanisha shahada, akizungumzia uzamivu akitaka kumaanisha uzamili. Hebu tuchanganulie kwanza kabla hatujaenda huko mbele kidogo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba haya matamshi yanachanganya watu inapokuja katika kutamka unataja shahada ipi katika level ipi, lakini tunasema unaposema shahada za awali kama tulivyosema unamaanisha undergraduate studies, na shahada za uzamili unamaanisha postgraduate studies ambazo
Manake shahada za awali ukimaanisha
kuanzia certificate unakuja diploma unakuja na degree ya kwanza, ni shahada za awali.
hizo zote ni shahada za awali. Aha.
Ambazo hapo tunakuwa na stashahada, kunakuwa na astashahada na shahada yenyewe.
Astashahada ndio certificate,
Yes, stashahada ndio diploma,
Stashahada.
na shahada ndio degree ya kwanza.
ndio degree ya kwanza, ndio degree ya kwanza, yes,
Okay. Hizo zote ni shahada za awali.
za awali tutazichukulia hivyo, yeah.
Aha.
Sasa unapokuja na uzamivu sasa ndio unakuja kuongelea swala la kwa Kiingereza wanasema postgraduate studies, ambapo unakuwa na degree ya umahiri, tunasema ni masters ambayo ndio degree ya umahiri, lakini pia unakuwa na degree ya uzamivu au shahada ya uzamivu ambayo ndio PhD. Sasa hizi kwa pamoja ukiziunganisha ndio unapata shahada za uzamili ambayo ndio postgraduate studies.
Okay.
Yes.
Bila shaka mimi na wengine wengi tumejifunza kwa hilo.
Sawa.
Dr. Rachel, Chuo Kikuu cha Mzumbe kimejiandaaje kuifanya hiyo Tanzania ya viwanda kuwa halisi?
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Kama alivyosema Dr. Fredi pale tuna shahada hizi, shahada ya awali pamoja na hizo shahada za uzamili. Na niseme tu kwamba kwa shahada hizi za awali tuko vizuri kabisa na tumejipanga vizuri kwamba tunatekeleza hii sera ya viwanda ambayo kwa kweli kwa sasa inaenda vizuri sana na tumejipanga. Tuna programs nyingi za shahada za awali, lakini tunazo mbili ambazo tunasema ni mahususi kabisa katika kutekeleza sera hiyo. Shahada hiyo ni tuna hii shahada tunaita shahada ya sayansi katika management ya mifumo ya uzalishaji, lakini pia tunayo ya pili ambayo ni shahada ya sayansi katika management ya uhandisi viwanda. Na hizi mbili nimesema tu ni mahususi katika hilo, lakini shahada zetu zote tuna shahada za masoko, tunazo za mambo ya ununuzi katika shule ya biashara, lakini pia sisi ni magwiji, nafikiri unafahamu katika mambo ya taaluma za management. Kwa hiyo pamoja na ile mifumo ya afya, kwa hiyo tunaenda hata mpaka mambo ya afya kwenye viwanda, tunazo program kama hizo, lakini pia tuna program zile za tehama. Kwa hiyo tuko vizuri.
Nikushukuru. Labda nirudi kwako Dr. Fred. Swali hili hili nisaidie, mnafanya nini ili kuifanya hiyo Tanzania viwanda kuwa halisi?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwanza kabisa sisi kama Chuo Kikuu cha Mzumbe ambacho ni chuo kikuu cha umma tunaunga mkono kwa dhati dhana ya uanzishwaji wa dhana ya viwanda na kuelekea katika especially katika kuelekea uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Na kwa maana hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuasisi hii kuiendeleza Tanzania kuelekea katika uchumi wa viwanda. Sisi kama Chuo Kikuu cha Mzumbe tunatoa shahada kama tulivyosema mbalimbali na masomo mbalimbali ya ambayo yanawezesha wahitimu wetu kuweza kufanya kazi katika viwanda au kuanzisha viwanda vyao wenyewe au kutoa ushauri katika viwanda au katika kuendeleza viwanda mbalimbali kwa wale ambao wameshavianzisha. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu, tuna shahada maalum kabisa kama hivyo ambazo ni maalum kwa ajili ya shughuli za kuanzisha viwanda na kuendeleza uzalishaji viwandani. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumejipanga vizuri kabisa, masomo yetu yanalenga huko na tuna uhakika kwamba kwa mchango tunaotoa katika taaluma zetu, serikali ya viwanda, uchumi au tunasema kwamba uchumi wa viwanda katika kuelekea uchumi wa mwaka 2025 utaweza kufikiwa bila matatizo yote kupitia Chuo Kikuu cha Mzumbe na shahada zetu tunazozitoa katika taaluma mbalimbali. Ndio.
Unaweza kutukumbusha baadhi ya hizo shahada tofauti?
Sawa kabisa, sawa sawa. Tunazo shahada mbalimbali kama tulivyosema, kuanzia stashahada au shahada za awali mpaka shahada za uzamivu. Tunatoa taaluma zetu katika shahada za uchumi kwa mfano, katika shahada za elimu au walimu, tunakuja katika management ya mifumo ya afya, management katika utawala, tunakuja katika taasisi za au taaluma za maendeleo, tuna management ya masoko, tuna management za ujasiriamali, uhasibu na mambo ya fedha, tuna mambo ya taaluma, tuna mambo ya katika kusimamia na kuendesha miradi mbalimbali ambayo inalenga katika viwanda hivyo, na kama alivyosema mwenzangu zile digrii mbili ambazo ni za ambazo zinalenga viwanda rasmi, kuzalisha viwandani au kusimamia mifumo ya uzalishaji viwandani na kuendesha viwanda na kadhalika, na digrii nyingi ambazo zinahusu masuala ya sayansi ya ujamii katika uzalishaji na kusimamia viwandani.
Na labda kabla hatujaenda kwenye mimi nikitaka kujiunga nifanyeje,
Yes.
nililete kwenu hili. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukivisikia vikizungumzwa sana ni pamoja na udhaifu naweza kusema wa graduates wanaomaliza vyuo vikuu wanapokuja maeneo ya kazi, kutoweza kuonesha, yani kutafsiri hiyo elimu alionayo. Nadhani inaweza ikawa sababu ni nini? Nianzie kwako Dr. Rachel.
Ndio mtangazaji, wanafunzi tunaowapata wale kwa mfano,
Maka hapa silengi Mzumbe na vyuo vikuu kwa ujumla wake.
ni kweli inawezekana pia udhaifu ukatokana na namna ambavyo wale wanafunzi wanapikwa na mitaala ya ile programu husika. Ya. Sasa sisi kwa mfano kwa Mzumbe niseme kwa nini sasa tumeondoka huko, tumejitahidi kutoka huko. Tunasema wanafunzi wetu hawatakuwa tu ni wale wanafunzi ambao watakuwa madarasani muda wote kujifunza vile mambo ya theories. Tumeondoka huko na wanafunzi wetu kwa mfano hizo programu ambazo nimezitaja mahususi kwenye mambo ya viwanda na kuendeleza viwanda vya Tanzania ambavyo kwa sasa tunaona vinakuwa kwa kasi. Tunawapa muda mrefu wa mafunzo ya vitendo. Kuna mafunzo ya vitendo ya muda mrefu na muda mfupi mfupi. Kwa hiyo ni mara nyingi tu utakuta wanafunzi wetu wanajifunza kabisa zile tuseme labda kwa Kiingereza skills kutoka kwa wale watu kama wewe mtangazaji ulivyo hapa, basi wanakuja kujifunza mbinu kwa kuziona na kuzitenda.
Mbinu.
Muda mfupi au muda mrefu. Lakini pia ukiangalia kwa mfano kama Mzumbe, tumekwenda zaidi kutafuta mbinu mpya na bora na za kisasa. Tumeitisha sasa kwa mfano kila mwaka huwa tunakuwa na makongamano ya kuibua ubunifu. Najua kwa hii sera ya viwanda na kuviendeleza viwanda kunahitajika kabisa kuwe na masuala muhimu ya ubunifu. Kwa hiyo sasa sisi tunawaangalia wale wanafunzi wetu wanaokuja na bunifu mbalimbali. Na sio wanafunzi tu, tunawaunganisha na watu wanaofanya vizuri Kwenye mambo ya biashara ndogo ndogo na waliofanikiwa kwenye biashara kubwa, lakini pia na yale mazingira ya Mzumbe yanayotuzunguka. Tunakuja pale tunakuwa na wiki ya ubunifu na tunaviangalia na kuvidocument, kuviweka kwenye records. Maanake pale ndio mwanzo sasa kuona vijana wetu wanapokwenda. Na sio kuweka kwenye records tu, tumekwenda hata mbali zaidi. Tuna kitu tunaita incubation unit. Ni kama kuhatamia kwa Kiswahili.
Na kulea vipaji.
Tunawalea, tunalea zile bunifu, tunakuwa nazo na tunawaweka karibu na watu ambao pia wana uzoefu mkubwa katika kulea vipaji bunifu, wanakwenda nao mpaka hapo watakapomaliza shule, lakini tunaendelea kuangalia namna ambavyo wataweza kuendelea. Kama Dr. Fred ni mtaalamu hapa sana, labda hajasema, wa mambo ya uandishi wa miradi na kusimamia miradi, basi tunapeleka mpaka sehemu hiyo, mpaka hapo ambapo wataweza kusimama wenyewe. Na ujue tu kwamba sisi tunalenga si kutoa tu wanafunzi ambao watafanya kazi katika viwanda hivi, lakini watakaoweza kuanzisha viwanda vyao wenyewe. Kuwa wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wazalendo.
Nikushukuru Dokta.
Ndio.
Wanasema umeni preempt, umeenda mbele zaidi, ukayatangulia mashaka yangu kabla sijasema, lakini sitanyamaza.
Ndio, muda.
Nitasema tu. Dr. Fred anasema vizuri juu ya kuwa na incubator, yani kama kiatamio hivi kulea vipaji.
Yes. Sawa kabisa.
Kupitia vipindi vyetu tofauti tofauti hapa hapa Azam 2 tumekuwa tukijaribu kuwatembelea vijana wenye vipaji kupitia kipindi cha Karakana, kipindi ambacho nakiandaa mwenyewe cha Ufunguo. Tumekutana na vijana ambao wameonyesha uwezo mkubwa katika maeneo ya teknolojia. Kilio chao kila mmoja unayezungumza ni kutoipata hiyo incubator. Yaani hawaioni, haiko halisi. Ninyi Mzumbe mnafanyaje kuhakikisha kwamba huo mfumo wa kuvitambua na kuvilea vipaji unakuwa halisi?
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu kwamba kwanza lazima mjue kama alivyosema tuna hilo wazo lilianzia kwetu kwamba kuna watu ambao wanahitaji kupata hii huduma lakini hawaipati. Sasa pale kwetu kama tulivyosema, mbali na kufundisha madarasani, bado tuna huduma tunaziita za ushauri kuwafikia wale walengwa ambao sio lazima waje kujifunza taaluma zetu madarasani, lakini tunaweza kuwafikia huko walipo kupitia ushauri mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Mzumbe huwa tunaenda tunawafikia katika huduma za ushauri kwa wale ambao tunaweza kuwafikia kama alivyosema, kwa kuwatambua sehemu mbalimbali, lakini pia wapo wengine ambao wanasema sisi tunahitaji kupata huduma fulani ya ushauri kuhusu kuanzisha kiwanda, kuendeleza kiwanda kilichopo au katika kuendeleza uzalishaji uliopo. Sasa tunahitaji kupata huduma katika eneo fulani. Kwa hiyo wanapotufikia sisi moja kwa moja huwa tunawafikia na kuwaeleza kile ambacho kinatakiwa. Kwa mfano masuala mbalimbali tunayofanya. Inaweza ikawa masuala ya kuwashauri katika kutunza kumbukumbu zao za vitabu, inaweza kuwashauri katika namna jinsi gani ya kuweza kutengeneza mfumo wa uendeshaji wa kiwanda chenyewe au viwanda vidogo vidogo, namna mbalimbali ambavyo wanaweza kufikia hata masoko, kuwafikia masoko mbalimbali, hata namna mbalimbali ya kuweza kutambulika na kujulikana, tunaita branding na dissemination ya teknolojia zao zilizopo. Na sehemu kubwa ambayo tunafanya kama alivyosema, hiyo wiki ambayo tunakuwa nayo ya kufanya ubunifu, ya kuonyesha ubunifu, njia mojawapo ni kuonyesha umma na kuwafahamisha jamii kwamba kuna wabunifu hawa, na labda kama kuna watu ambao wanahitaji kuwaendeleza katika maeneo fulani, basi hao watu wako katika maeneo fulani na wanafanya ubunifu aina fulani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna moja ndio tunayojitahidi, ndio tunayofanya Mzumbe katika kutambua na kuendeleza hivi vipaji vilivyopo kwa namna ambayo wale wasioweza kufika chuoni tunaweza tukawafikia kwa namna hiyo ambayo tulizoanza kwa huduma za ushauri na utafiti mbalimbali.
Kwa sasa hivi tunavyoongea Mzumbe ni msimu wa udahili, sio?
Sawa sawa.
Ni msimu wa udahili kwa hizi shahada za umahiri.
Hebu tueleze kidogo, nataka kujiunga labda.
Aha, kwa sasa hivi kuna hizi shahada za umahiri sisi huwa tunaendelea kudahili ni kila wakati kwa shahada za umahiri. Lakini na kwa mfano leo tu wiki hii mtu akitaka kupata nafasi kama ana sifa pale kampasi yetu ya Dar es Salaam ambayo iko Olympio, zoezi hilo linaendelea. Hizo ni kwa ajili ya zile shahada za umahiri. Lakini kwa hizi shahada za awali, kwa shahada hizi za awali tuna vipindi maalum. Na kwa sasa hivi kama Mzumbe University tunaendelea kujipanga sasa tunajipanga kwa kuweka mifumo yetu vizuri ili muda mwafaka utakapofika sasa tuweze kuwatangazia wadau wetu wa Tanzania wote kwa ujumla Kufanya kutuchagua sisi Mzumbe na kuja kufanya sisi na sisi programu zao. Labda inategemea sasa, kuna wale wa shahada za kwanza ambao watafanya miaka 3, lakini kuna wale wanaofanya astashahada kwa mwaka mmoja na kuna hao wanaofanya kama diploma basi wanafanya miaka 2. Kwa sasa tupo katika maandalizi na niseme tu ndugu mtangazaji, tumeanza kuboresha mfumo wetu. Uwe ni mfumo rahisi kwa watumiaji wetu. Utakuwa mfumo rahisi kwa watumiaji wetu kwa maana kwamba watapata ile feedback au tuseme mrejesho mapema, kwamba sasa iko hatua na ni maombi yako yako hatua gani, na ni lini kwa mfano atakaye umechaguliwa na lini siku ya kujiunga na taarifa zote muhimu za kutufikiza kwa ajili ya kujiunga na Chuo Kikuu Mzumbe.
Mrejesho. Watu unataka kuongezea Dr.
Yeah, kama vile nilivyoongezea, asante sana ndugu mtangazaji.
Fred?
Kama alivyosema mwenzangu kwamba katika kudahili kuna mahitaji mbalimbali. Wadau wanakuwa na mahitaji mbalimbali, lakini na sisi kulingana na uwezo wa chuo ulivyo tunakuwa na jinsi gani tunaweza tuka accommodate zile interest za wateja wetu. Kwa hiyo tunadahili kama alivyosema kwa hizi shahada za umahiri za masters na uzamivu za PhD. Katika shahada za PhD ambazo ni uzamivu, hizo udahili unakuwa wazi mwaka mzima. Mwaka mzima. Kwa hiyo mtu anaweza akaomba wakati wowote kwa ajili ya kuomba udahili. Na masters au za umahiri anaweza akaomba kama kipindi hicho tulichosema kwamba kuanzia tumefungua mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu huu, kwa sababu ndo tunaingia ile semester ya pili, tumefungua campus. Tuna campus tatu. Tuna campus ya Dar es Salaam hapa Olympio, tuna campus kuu iliyoko Morogoro, lakini tuna campus ya Mbeya. Lakini kwa ajili ya huu mwezi wa tatu tumefungua kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kujiunga na shahada zetu za umahiri katika shahada mbalimbali tunazozitoa katika maeneo mbalimbali kwa Dar es Salaam anakaribishwa. Saa hizi tunaendelea kudahili wanafunzi. Na hiyo tumeona ni kwa sababu tunapofunga udahili yule mwezi wa 11, wa 12, bado kuna watu wengine labda alikosa pesa za kujiunga au alikuwa na majukumu fulani fulani alikuwa amembana kipindi kile. Kwa hiyo unakuta wakati tumefunga kuna watu ambao baadaye kidogo labda mwezi mmoja wanapata uwezo wa kujiunga na shahada zetu. Lakini kumsubirisha mpaka mwaka unaofuata tena mwezi wa 11 tumeona ni mbali sana. Sasa tukaona kwamba kumbe wateja wetu wanahitaji kuhudumiwa katika vipindi vya karibu karibu. Kwa hiyo ndo tukaanzisha huo utaratibu kwamba tunapokuwa tunaingia semester ya pili tunaweza tukadahili wanafunzi wengine wale waliokuwa wamebaki kipindi kile ambacho hawaweza kupata nafasi ya kudahiliwa wakati tunadahili mwezi wa 11, basi tunaweza tukawadahili katika mwezi wa tatu. Ndo hiyo taratibu inayoendelea. Lakini pia baada ya hapo tutafungua tena kuendelea kupokea maombi ya watu wanaotaka kudahiliwa kwa ajili ya mwaka wa masomo 2018-19 tutakapokuwa unaanza mwezi wa 11. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa inaendelea hapo katikati. Lakini kikubwa ni kwamba watu wanahitaji huduma na lazima uendane na mahitaji yao. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumerahisisha kabisa utaratibu wetu wa kuomba na omba kwa kutumia online, kwa kutumia email na nini, na unajibiwa ndani ya muda mfupi. Ndani ya wiki moja unakuwa umeshapata majibu na umeshapata barua yako ya kudahiliwa, na unaendelea na utaratibu wa mwingine, kama ni kuomba pesa za kwa ajili ya kusoma, kama ni kuomba ruhusa kazini, kama ni kufanya nini. Kwa hiyo tumerahisisha utaratibu mzima ili tuweze kuwafikia watu wengi na kwa wakati mfupi sana.
Nakushukuru sana Dr. Fred Alfred
Asante sana, asante sana.
na Dr. Geraldine Rachel. Kuna jambo ambalo tutaka kuongezea kutokana na maelezo
Niongezee tu kwa hizi shahada za awali, mwenzangu ameongea zaidi kwenye zile postgraduates. Hizi shahada za awali mtangazaji, kuna hawa wa shahada ya kwanza tunategemea sisi kufungua maombi yetu yataanza kwenye mwezi wa 6, kwa sababu unajua pia tunawasubiri wale vijana wetu ambao wako kidato cha 6, ambao tayari watakuwa wamekwisha maliza mitihani yao na kupata nani zao, tupate matokeo yao.
matokeo.
Kwa hiyo kwenye mwezi wa 6 sisi tutakuwa tuko tayari kuwapokea wanafunzi wetu ambao watakuwa wamefanya vizuri na ili waweze kujiunga na kampasi yetu. Kwa sisi kwa shahada za awali tunazitoa pale kwenye kampasi yetu kuu ya Morogoro Mzumbe na kule Mbeya. Tuna Mbeya kampasi. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 6 tutakuwa tuko tayari, ila kwa sasa hivi tunaendelea na maandalizi.
Aha.
Na niseme maandalizi hayo sio tu ya mfumo, lakini pia tumejiandaa vizuri kwa kuongeza uwezo wa katika mambo, katika ufundishaji, lakini pia na mazingira ya kuongeza Ubora wa mazingira ya kujifunzia. Na sio tu hivyo, pamoja pia na malazi. Unajua malazi pia ni kitu muhimu kwa kujifunza. Wanafunzi walale mahali pazuri, wapate huduma nzuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa mwaka huu na imani wanafunzi watapata elimu iliyo bora na inayokidhi hii maendeleo, inayokidhi viwango ambavyo vitatupeleka kwenye Tanzania ya viwanda.
Mzumbe, moja kati ya vyuo maarufu hapa nchini, hilo halipingiki.
Ndio. Sana.
Na nitaka kudadisi kidogo kwa watu ambao anataka kusoma lakini hataki kuomba ruhusa ya kazi, afanye kazi na asome, au mnawahudumiaje Dr. Fred?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba wakati mwingine anaweza hata kawa anapenda kuomba lakini mwajiri hayuko tayari kumruhusu kwenda kufanya kazi. Hiyo inawezekana kabisa.
Kwa maana ya kwenda kusoma.
Ehe, kama wewe hapa inawezekana mwajiri wako anasema bwana, nataka uwe kazini nikuone, lakini wewe mwenyewe unataka kuongeza kiwango chako cha kusoma. Tumejipanga vizuri. Tuna campus kama alivyosema, campus yetu ya Dar es Salaam. Hiyo ni mahususi kwa mfano hata na campus ya Mbeya. Shahada zetu tunazozitoa zinamruhusu mwanafunzi achague anataka kusoma muda gani wa siku. Inaweza ukasema mimi kulingana na vipindi vyangu napangiwa vipindi vya kuanzia saa 2 labda mpaka saa 5 au saa 8 mpaka saa ngapi au saa jioni. Kwa hiyo utachagua katika kipindi hicho unataka uingie muda wa asubuhi, muda wa mchana au muda wa jioni. Kwa hiyo tuna ile asubuhi mpaka mchana wanaoingia kipindi hicho, kuna wanaoingia mchana mpaka saa 10, lakini kuna wanaoingia saa 11 mpaka saa 3 jioni. Kwa hiyo wale wengi ambao ni wafanyakazi wa maofisini ambao wanabanwa sana na ratiba za kawaida, wengi wanaingia muda kuanzia saa 11 mpaka saa 3 jioni, mpaka saa 3 usiku. Na kwa hiyo mtu kama huyu haimlazimu sana kuomba ruhusa ofisini, kwa sababu tayari anakuwa ameshatimiza majukumu ya mwajiri na yeye anapata muda wa kwenda kujiendeleza. Au ni kwa shahada za umahiri. Kwa main campus bado hatujaanza utaratibu huo, na hiyo inatumika kwa Dar es Salaam na kwa Mbeya. Ila kwa main campus, kwa degree zetu za uzamivu ambazo ni PhD, ni tunazifanya by dissertation, tunasema kwa tasnifu ambazo hazimlazimu mwanafunzi kuwepo muda wote pale chuoni. Kwa hiyo utakuwepo, kuna vipindi maalum ambavyo mwanafunzi anaweza akawepo, ambavyo ni mwajiri yote anaweza akakupa ruhusa hata ya wiki moja, wiki mbili kwa ajili ya kukamilisha mambo fulani fulani pale chuoni, alafu ukaendelea na kuandika kama kawaida tunavyokuhitaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumejipanga kwamba hata wale ambao hawana ruhusa maalum maofisini bado wanaweza wakapata huduma yetu ya kitaaluma kwa namna hiyo, kwamba tumedesign mfumo ambao unawezesha kusoma muda wowote mwanafunzi anaoona kwamba unamfaa kwa ajili ya yeye kusoma. Lakini pia kwa mfano unaweza ukawa wakati wa udahili ukadahiliwa kwamba mimi nitaingia labda kuanzia saa 5 au kuanzia asubuhi mpaka saa 5. Hapa katikati katika kuendelea ukagundua kwamba mwajiri wako akakubadilishia ratiba. Akasema bwana, vipindi vyako sasa itakuwa ni kuanzia asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaswitch kwamba bwana, mimi pamoja kwamba kwa sababu masomo na yanayotolewa na taaluma inayotolewa ni ile ile, haibadilishi kulingana na muda. Kwa hiyo unaweza ukaswitch kwamba pamoja kwamba nimeregister, mimi nimedahiliwa kuingia asubuhi mpaka saa 5, lakini majukumu yamebadilika, basi naomba niingie kuanzia saa 11 mpaka saa. Kwa hiyo unaweza ukaswitch between, haizuiliwi. Maadamu umesoma yale umekamilisha taratibu zinazotakiwa na umesoma idadi ya masomo yanayotakiwa na umefaulu kama inavyotakiwa, utapata shahada ile ile na ya kiwango kile kile cha ubora kabisa.
Nikushukuru sana. Magazeti ya leo, ukurasa wa mbele yanasomeka kauli ya Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mkapa kwamba hali ya elimu, sikumbuki maneno moja kwa moja, lakini anajaribu kuonesha kwamba hali ya elimu nchini Tanzania inahitaji mjadala, kwamba kuna tatizo kubwa. Dr. Fred, uliwahi kulifikiria tatizo ambalo tunapaswa kuliangazia kwa ujumla wake katika elimu ya nchi yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba namna ya elimu tulionayo inawezekana sio elimu inayotolewa, lakini namna ya maisha na mazingira yanavyobadilika yamepelekea kuona huu tofauti wa aidha wahitimu tunaokuwa nao au kuona kama vile elimu inabadilika. Miaka ya nyuma mtu anaweza akaelewa kabisa kwamba miaka ya nyuma kulikuwa hatuna utaratibu mwingi sana wa mitandao ya kijamii, hatuna vitu vingi ambavyo vinafanya mwanafunzi asiweze kujikita sana katika masomo. Alikuwa hana vitu vingi vya kumshawishi kumtoa sana kwenye reli ile ya kusoma. Lakini saa hizi kulingana na mambo yalivyo, mambo mengi yamebadilika.
Na tumeingia katika wanaziita reforms, mabadiliko mengi sana ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa na kadhalika. Sasa haya yote yanapotokea yanaingia pia katika mifumo mbalimbali, katika mifumo ya afya, katika mifumo ya elimu, katika utoaji wa huduma mbalimbali.
Yanaathiri vipi sasa elimu?
Sasa yes, yanapofika hapo sasa elimu inaathirika kwa sababu unakuta kama nilivyosema tuna wanafunzi ambao wamezoea, kwa mfano yuko chuoni, yuko shule. Unajua elimu kwa mfano sisi tunavyoongelea kwa mfano upande wa vyuo vikuu ni kwamba ni kama mnyororo wa thamani. Kuanzia anapoanza huyu mwanafunzi unayemkuta chuo kikuu leo ni zao la mnyororo mzima kutoka tangu alivyoanza kindergarten mpaka kuja kufika chuo kikuu. Sasa kule alikopita kote, mabadiliko yote yaliyotokea, kama yalikuwa mazuri yatamuathiri, ataonekana mzuri. Kama yalikuwa na tatizo hapa katikati, lazima italeta tatizo katikati. Kwa hiyo kwa namna hiyo haya mabadiliko yameathiri kwa namna moja au nyingine jinsi ya watu tunawaona. Na ni kweli kabisa utakuwa na watu ambao badala ya kutegemea zamani unaingia unasoma, wakati unasoma huna kitu kingine unachokiwaza, wewe unawaza kitabu. Na mimi nakumbuka nilivyoingia,
Kwa sasa unadhani sasa hivi wanawaza sana hivi vitu?
yes, sana.
Sasa hivi vitu si ndio vinawasaidia?
Sawa kabisa, kwa namna mbalimbali. Namna moja ndo hiyo.
Ni swala ya jua tu namna gani avitumie, si ndio?
Namna moja ndo hiyo kwamba unajua ukishashika kitu kama hiki hapa, mwanafunzi yuko darasani akisikia mlio kitu kimeingia, analazimika kuibia hata kuangalia huyu ndani kanitumia message ya WhatsApp. Lakini wakati unasoma hata wewe hicho kitu kwanza. Kumbuka wakati tunasoma,
Lakini sasa dunia imeshakwenda mbele na inatulazimisha tufanane na mazingira.
yes.
Sasa badala ya kitabu nitakisoma hapa, sio?
Ehe. Sasa hapo ndo tunapotakiwa kwamba sasa nafikiri ndo maana mheshimiwa Rais mstaafu amesema tujadili.
Ndio maana hata sisi wenyewe tunavyo hivi vitu, Dr. Rachel.
Katika kujadili mojawapo ndo namna nyingine ni ya kujadili namna ya wadau wote wanaohusika kuanzia kwa wazazi, walimu na taasisi zote zinazohusika, kuwafundisha watu matumizi bora ya hivi vitu.
Eti,
Ndio kinachotakiwa, nidhamu ya kutumia hivi vitu ndio ya muhimu zaidi.
Dr. Rachel, nikikupa nafasi ya mwisho ya kusema kitu ambacho unasema usingependa kuondoka bila kukisema kuhusiana na Mzumbe.
Ndio. Ya, nashukuru sana mtangazaji. Kwanza niseme Mzumbe kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba ni chuo maarufu nchini. Mzumbe tumeanza mbali, hatujaanza kama Mzumbe chuo kikuu. Nafikiri unakumbuka tulianza kama IDM Mzumbe. Imetoa wataalamu wakubwa nchi hii, wote tunajua, na mpaka sasa tumeendelea kuongeza ubora kwa sababu pia kumekuwa na mabadiliko mengi kama alivyosema Dr. Fredi, na hii hali ambayo kwa kweli sasa imefika mahali tunasema tuitishe mjadala, ni mabadiliko makubwa ambayo nchi inapitia, na mabadiliko hayo yanatokana labda na pia na idadi ya watu na teknolojia, lakini vile vile na sera zetu zinazokwenda, tulivyosema kwamba sasa tumeona tunaelekea na tumeona hata uchumi wetu sasa tukiufikiria uwe ni uchumi wa viwanda, na kwa kweli tunaheshimu sana wito huo na tumeendelea kusimamia. Sisi kama Mzumbe ni kituo kwa kweli niseme ni kituo bora, na kwa mfano ukiangalia kampasi yetu hata mahali ilipo ni mahali ambapo ni mahali salama, hata wazazi mahali ambapo mwanafunzi atakaa kwa utulivu.
Unazungumzia Mzumbe Main Campus Morogoro.
Mzumbe Main Campus Morogoro. Mazingira yenyewe nafikiri labda kama umeshawahi kufika, ni mazingira mazuri, mazingira tulivu yenye watu ambao kwa kweli sisi tunaamini kwenye uadilifu. Hata ukiangalia tunasema tujifunze kwa maendeleo ya watu, tunaamini kwenye uadilifu na tuna uhakika kuwajengea vijana, kuwajengea namna ya kuenenda sasa na hii karne ambayo tunasema ni ya teknolojia, kuheshimu watu, kuheshimu kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili, na tutawajengea uwezo kusema kweli wa kutosha.
Nakushukuru sana Dr. Geraldine Rachel, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi.
Lakini vile vile kabla mtangazaji nisimalize tu nitoe pia labda na anwani zetu, kwa sababu tunaheshimu maoni ya watu na watu watatutafuta kwa haya tuliongea kwa ajili ya udahili, labda tutoe pia anwani zetu. Mtu yeyote Mtanzania, na sisi tuseme tu Mtanzania, lakini sisi tunajengea uwezo wa Tanzania lakini na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo wakitutafuta kutoa maoni au kutaka kuuliza, tafadhali watumie tovuti yetu ya www.mzumbe.ac.tz. Lakini vile vile tuna barua pepe mbili ambazo zina wataalamu wanaoziangalia kila wakati na tunatoa majibu haraka.
Ambayo ni ya kwanza ni mu@mzumbe.ac.tz na nyingine tuna MU, Mzumbe University, kwa hiyo kifupi chake mu@mzumbe.ac.tz.
MU.
Lakini vile vile wanaweza katumia ile ya info@mzumbe.ac.tz.
Inakaririka kirahisi.
Exactly.
Nikushukuru sana Dr. Geraldine Rachel kwa kushiriki nasi. Huyu ni mkurugenzi wa shahada za awali, lakini pia umekuwa na Dr.
Ndio. Nashukuru sana.
Fred Alfred, asante sana kama mkurugenzi wa utafiti na machapisho shahada za uzamivu.
Asante sana. Asante sana.
Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi, na bila shaka mtapokea na emails nyingi za watu wanaoshiriki wanataka kujiunga na Mzumbe.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi.
Asante sana.
Hii ni Morning Trumpet.